Nyingine.
Semaji la CAF, naomba nikuulize kama mwenyekiti, kuna taarifa gani kuhusiana na Mpanzu?
Rabaika. Elia Mpanzu, kwanza lazima tukubali ni mashine kweli kweli yule baba. Ni mchezaji mzuri. Na light ya kwamba Simba Sports tungempata yule bwana, Simba ingekuwa tishio vibaya mno msimu ujao. Mpaka sasa hivi Simba ni tishio mno kwa sababu pembeni ambako Elia Mpanzu anacheza tuna SGR Joshua Mutale, tuna Ladack Chasambi mtoto wa majabu, tuna Kibu Dennis Prosper, tuna Willy Essomba Onana. Hizo mashine zote ni za pembeni. Tuna Edwin Charles Balua. Kwa hiyo pembeni tumekamilika, lakini tungeipata na mashine nyingine Mpanzu Elia, tungekuwa tishio zaidi msimu huu. Mpanzu dili lake limekuwa gumu. Klabu yake imekuwa na changamoto, na swala sio fedha, swala ni kwamba klabu yake haiko tayari kumwachia, na bahati mbaya ana mkataba. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto za kumpata. Laiti wangetuambia wanamuuza, hata wangesema wanamuuza dola bilioni 10, sisi tulikuwa tayari kumchukua. Kwa mtu ameguna huko eh? Tungekuwa tayari kumchukua Elia Mpanzu, lakini hata bei yenyewe hawasemi ni kiasi gani ana. Tafsiri yake ni kwamba na wao wanataka kumtumia kwa misimu ijayo. Kwa hiyo dili limekuwa gumu. Siwezi kusema kwamba atapatikana ama hatopatikana kwa sababu usajili bado haujakamilika, lakini nachoweza kuwathibitishia wana Bagamoyo ya kwamba ngoma imekuwa ngumu, lakini hakuna kitu Simba Sports tunapoteza kwa kumkosa. Tukimpata ni aula zaidi, lakini tukimkosa hakuna kitu tunapoteza kwa aina ya watu tuliokuwa nao.
Na huyo Aubin Kramo naye yupo au hayupo msimu huu?
Aubin Kramo hatokuwepo msimu huu kwa sababu kwanza tukubaliane, Aubin Kramo ni mchezaji mzuri sana, lakini baada ya kufika tu hapa Tanzania akapata majeraha. Aliumia tukiwa Tanga kwenye ngao ya jamii. Baada ya kuumia katibiwa tibiwa, bado ikaonekana jeraha lake ni kubwa, na hatimaye akaenda akafanyiwa upasuaji mkubwa nchini Morocco. Baada hapo akarejea akaendelea kufanya mazoezi na klabu kwa muda wa mwaka mzima. Sasa hivi amepona, lakini klabu imepata mashaka kidogo kwamba mchezaji huyu ambaye ametoka kufanyiwa upasuaji mkubwa na amekaa nje ya dimba mwaka mzima, je, tukimrejesha anaweza kuwa na kasi ile ambayo Simba tunaitaka? Kitaalam, mchezaji akitoka kwenye majeruhi ya muda mrefu hivyo anahitaji muda wa taratibu kuweza kurejea katika utimamu wake, na kwa aina ya operation aliyofanyiwa, psychologically mchezaji anaweza akawa hata muoga kucheza kwa ile nguvu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tathmini hiyo ya kitabibu na ya kiufundi ikatoa jibu ya kwamba Aubin Kramo tuachane naye kwa sababu kuu moja, pressure ya Simba ni kubwa sana msimu huu. Kila mwana Simba msimu huu hataki kusikia wala kuelewa chochote zaidi ya ubingwa, zaidi ya mafanikio. Sidhani kama kuna mwana Simba yuko tayari kumvumilia mchezaji kwa muda mrefu, na kwa mantiki hiyo tukafikia maamuzi ya kuachana naye. Sasa tupo kwenye makubaliano, tumpeleke kwa mkopo kwenye timu ambayo haina pressure, atapata muda wa kucheza, na taarifa zaidi kama kutakuwa kuna taarifa mpya itatolewa. Kibu Dennis alichelewa kurudi kutoka kwenye likizo yake Marekani. Kibu alienda Marekani kaka.
Waambie wajue.
Na mchezaji likizo lazima uende Marekani ukapumzike, uende Dubai ukale raha kidogo. Sio kila siku ukitaka kwenda likizo na kwenda Lidumbe nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu utakwenda kuzika, lakini kupumzika unakwenda nje ya nchi. Kwa Kibu Dennis alikwenda kupumzika Marekani, na baada ya kurudi kukatokea changamoto kidogo kwenye hati yake ya kusafiria, kitu ambacho kinashughulikiwa kwa ukaribu hivi sasa, na itakapokamilika basi atakwenda kujiunga na wenzie kambini kwa ajili ya kuendelea na kambi.
Swali Mourinho.
Tutegemee nini katika klabu yetu msimu huu? Maana msimu uliopita tulikuwa na watu ambao walikuwa vipenzi wa klabu, lakini wamekuja wametuangusha, tukala mkono, tukawa tumelishwa sana hapa mtaani. Tutegemee nini msimu huu unaokuja mbele yetu?
Hiyo fedheha ndiyo maana tumeamua kufanya maboresho makubwa kwenye timu yetu. Tulikuwa na wachezaji ambao tuliwaamini tukawapa dhamana ya kuipigania Simba, lakini ukweli ni kwamba wametuangusha pakubwa mno. Na kwa kubaini hilo tukaamua kufanya ubaya ubwela, kuwaondoa wachezaji wote ambao tunaamini kama tungeendelea kubaki nao Simba ingezidi kudidimia. Kwa hiyo wale wote ambao unawaona wameondoka Simba Sports Club, basi jua kabisa ulikuwa ni mpango wa makusudi wa kuwaondoa watu wote hao ili Simba ibaki salama. Simba hatukuwa na timu mbovu kiasi hicho, lakini kuna watu wametufelisha na hatimaye kutufikisha hapo. Tumefanya hatua gani baada ya kuona kwamba kuna watu wanatufelisha? Tumewaondoa watu wote ambao wametufelisha na kuleta watu wapya ili Simba ichukue taswira nyingine.
Semaji la CAF, naomba nikuulize kama mwenyekiti, kuna taarifa gani kuhusiana na Mpanzu?
Rabaika. Elia Mpanzu, kwanza lazima tukubali ni mashine kweli kweli yule baba. Ni mchezaji mzuri. Na laiti ya kwamba Simba Sports tungempata yule bwana, Simba ingekuwa tishio vibaya mno msimu ujao. Mpaka sasa hivi Simba ni tishio mno kwa sababu pembeni ambako Elia Mpanzu anacheza tuna SGR Joshua Mutale, tuna Ladack Chasambi mtoto wa majabu, tuna Kibu Dennis Prosper, tuna Willy Essomba Onana. Hizo mashine zote ni za pembeni. Tuna Edwin Charles Balua. Kwa hiyo pembeni tumekamilika, lakini tungeipata na mashine nyingine Mpanzu Elia, tungekuwa tishio zaidi msimu huu. Mpanzu dili lake limekuwa gumu. Klabu yake imekuwa na changamoto, na swala sio fedha, swala ni kwamba klabu yake haiko tayari kumwachia, na bahati mbaya ana mkataba. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto za kumpata. Laiti wangetuambia wanamuuza, hata wangesema wanamuuza dola bilioni 10, sisi tulikuwa tayari kumchukua. Kwa mtu ameguna huko eh? Tungekuwa tayari kumchukua Elia Mpanzu, lakini hata bei yenyewe hawasemi ni kiasi gani ana. Tafsiri yake ni kwamba na wao wanataka kumtumia kwa misimu ijayo. Kwa hiyo dili limekuwa gumu. Siwezi kusema kwamba atapatikana ama hatopatikana kwa sababu usajili bado haujakamilika, lakini nachoweza kuwathibitishia wana Bagamoyo ya kwamba ngoma imekuwa ngumu, lakini hakuna kitu Simba Sports tunapoteza kwa kumkosa. Tukimpata ni aula zaidi, lakini tukimkosa hakuna kitu tunapoteza kwa aina ya watu tuliokuwa nao.
Na huyo Aubin Kramo naye yupo au hayupo msimu huu?
Aubin Kramo hatokuwepo msimu huu kwa sababu kwanza tukubaliane, Aubin Kramo ni mchezaji mzuri sana, lakini baada ya kufika tu hapa Tanzania akapata majeraha. Aliumia tukiwa Tanga kwenye ngao ya jamii. Baada ya kuumia katibiwa tibiwa, bado ikaonekana jeraha lake ni kubwa, na hatimaye akaenda akafanyiwa upasuaji mkubwa nchini Morocco. Baada hapo akarejea akaendelea kufanya mazoezi na klabu kwa muda wa mwaka mzima. Sasa hivi amepona, lakini klabu imepata mashaka kidogo kwamba mchezaji huyu ambaye ametoka kufanyiwa upasuaji mkubwa na amekaa nje ya dimba mwaka mzima, je, tukimrejesha anaweza kuwa na kasi ile ambayo Simba tunaitaka? Kitaalam, mchezaji akitoka kwenye majeruhi ya muda mrefu hivyo anahitaji muda wa taratibu kuweza kurejea katika utimamu wake, na kwa aina ya operation aliyofanyiwa, psychologically mchezaji anaweza akawa hata muoga kucheza kwa ile nguvu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tathmini hiyo ya kitabibu na ya kiufundi ikatoa jibu ya kwamba Aubin Kramo Tuachane naye kwa sababu kuu moja. Pressure ya Simba ni kubwa sana msimu huu. Kila mwana Simba msimu huu hataki kusikia wala kuelewa chochote zaidi ya ubingwa, zaidi ya mafanikio. Sidhani kama kuna mwana Simba yuko tayari kumvumilia mchezaji kwa muda mrefu, na kwa mantiki hiyo tukafikia maamuzi ya kuachana naye. Sasa tupo kwenye makubaliano, tumpeleke kwa mkopo kwenye timu ambayo haina pressure, atapata muda wa kucheza, kuweza kurejesha utimamu wake wa mwili pamoja na ubora wake. Baada hapo